Mimi nimejipanga vizuri kwa sababu kata ya Kariakoo ni kata ambayo ina changamoto nyingi. Pale Kariakoo tukiangalia kero zinazowasumbua wafanyabiashara na wakazi wa Kariakoo kwa haraka haraka zipo nyingi. Mimi nitataja chache. Kariakoo kuna mrundikano wa wafanyabiashara wageni kutoka nchi za nje, wako pale wanafanya biashara. Serikali iliwafungia hapa siku chache zilizopita. Sasa hivi hatujui ametokea mambo gani, hatujui ameongea nini huko nyuma ya pazia. Wale wafanyabiashara wa nchi za kigeni ambao sio raia wa nchi hii wamerudi tena Kariakoo kuja kufanya biashara. Wanaendelea kutandika chini, wanaendelea kuuza vitu bei sawa sawa na bei wanauza wazawa. Kero ya kwanza. Kero ya pili, service levy. Wafanyabiashara wa Kariakoo wamekuwa wanalilia, unaona, shuru hizi za kutoza kwenye maduka, unaona, ukusanyaji wa takataka, pesa za walinzi shirikishi na kadhia nyingi ambazo wameziingiza humu kwenye service levy ya jiji. Wafanyabiashara wa Kariakoo na wakazi wa Kariakoo wanalalamika hilo. Kero nyingine ni kero ya parking ya magari. Parking ya magari, wafanyabiashara wanasema hiyo kodi ya parking ya magari ni kodi kubwa kuliko kodi yoyote. Imekuwa inasumbua sana wafanyabiashara wa Kariakoo. Wamekuwa wanalalamika huku na kule, ila hiki chama kinachotutawala, kinachotuongoza hawadili. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Kariakoo wamekuwa wanahangaika. Kuna wengi sasa hivi wanaumwa pressure. Mimi kuna mmoja aliongea naye akaniambia, bwana ndugu yangu Zuberi Bombwe, mimi nimekuja juzi hapa kuja kufanya biashara, nimekuja na mtaji wa milioni 7. Nimefungua biashara, TRA wamekuja kunidai milioni 4. Mimi hela nitaitoa wapi? Hapa najisikia hata nife tu. Nikamwambia dada yangu tulia, tutaenda kuilalamikia serikali, tutafikisha kwa wale, tutaenda kuna nini? Unaona? Kero nyingine hapa naongelea juu juu, sio tupata press tutakuja. Wito wangu, nimemsikia ndugu yangu Manara akiwaambia wafanyabiashara wa Kariakoo na wakazi wa Kariakoo kwamba atawaletea disco, atawaletea mziki. Hivi kweli kwa mwanasiasa, kwa mgombea mwenye akili timamu na mwenye kujali maslahi ya wafanyabiashara wa Kariakoo, unaona, na wakazi wa Kariakoo. Kariakoo pale kuna barabara ya kuweka mziki pale. Kariakoo kuna frame, kuna uwazi wote wa kuweka disco. Kariakoo ni mji wa utulivu, mji wa kuabudu, mji wa biashara, mji wa watu kuishi. Kariakoo sio sehemu ya kwenda kuweka disco. Napenda kuambia ndugu zangu wa Kariakoo, tumkatae huyu mtu huyu. Huyu mtu karibu sehemu nyingi sana huko. Leo anataka tena atoke huko alipoharibu aje tena kutuharibia Kariakoo. Kariakoo ni mji ambao kijiografia kabisa umekaa kibiashara. Kwa kuwapelekea kuambia wafanyabiashara wa Kariakoo kwamba utawapelekea mziki, utawapelekea disco, huu hapa ni utovu wa nidhamu na kuwafanyia na kuwadharau wafanyabiashara wa Kariakoo ambao wametumia muda mwingi sana kuwaza, unaona, kupambana jinsi gani ya kumaintain katika utaratibu wao wa kuendesha biashara yao ifike kimataifa. Na Kariakoo ndio soko ambalo kubwa zaidi hapa East Africa linaloingiza pesa nyingi kutoka pale. Tuache kuwatengenezea Kariakoo miundombinu mizuri ya kufanya biashara zao, tuwapelekee disco. Jamani, naomba tumkate huyu mtu. Naomba mtuchague sisi ACT, mnichague mimi Zuberi Bombwe. Mimi vipaumbele vyangu nilivyovitaja hapa na vingine nitaweka kwenye mabango yangu ya matangazo. Lengo langu mimi ni kwenda kuwafanya wafanyabiashara wa Kariakoo wafanye biashara zao, unaona, kwa kupata faida zaidi, wafanye biashara zao bila kero. Sasa hivi ninavyosema hapa kuna ugomvi kati ya machinga na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa maduka ya kawaida wanalalamika kwamba machinga wameziba maduka yao, kwa hiyo wateja wengi hawaoni maduka yao ndani, hawaingii ndani, wanaishia nje. Machinga wanalalamika kwamba wafanyabiashara wanabuguzi huku nje. Kwa hiyo hebu angalia mtanange. Huu mtanange ni wa kuwapelekea watu disco. Si lazima mkae na wanauchumi mjue jinsi gani hawa watu wawili, mfanyabiashara wa duka la kawaida na mfanyabiashara wa machinga, mnawatafutia tatizo suluhu namna gani wakae ili biashara huyu machinga apate na yeye kutoka kwenye soko la Kariakoo, na huyu mfanyabiashara mwenye duka ambaye analipa kodi kubwa apate na yeye.
Unaona, kwa mfano kama vile Kariakoo kuna tatizo kubwa la kilemba. Umechelewa wiki moja kulipa kodi, madalali wanakuja, wanamtafuta dalali mwingine anakuja kuweka kilemba juu ili wewe mfanyabiashara ambaye umechelewa kulipa kodi wiki utoke, unalipwa kodi yako, unawekwa unapelekwa pale na faida, unaona? Pale ili wewe mfanyabiashara ambaye ulichelewesha kulipa kodi uondoke. Wanaita kilemba, ni maarufu sana, wafanyabiashara wanajua wa Kariakoo. Sasa swala kama hili unakopelekea watu muziki kwenda kucheza, kwenda kuserebuka. Huu ni uhuni kabisa, huyu hatufai. Kwa tulikuwa tunaomba wafanyabiashara wa Kariakoo, hao ni machache. Mengi tutaongea kwenye kampeni. Tusimchague huyu mtu, tunaomba mtuchague sisi ACT Wazalendo, mnichague mimi Zuberi Bombwe kwenye kata ya Kariakoo, tuje kusuluhisha haya mambo, vilemba, service levy, ugomvi wa machinga na wafanyabiashara wa kawaida, tuje tusuluhishe tupate vitu vizuri na mengine mengi ambayo yanawasumbua wafanyabiashara wa Kariakoo. Yangu ni hayo machache, mengine tutakutana nayo huko. Naitwa Zuberi Bombwe Ibrahim Kibore Mandevu, mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Kariakoo. Naomba wakazi wa Kariakoo, wafanyabiashara wa Kariakoo na wadau mnaopiga kura Kariakoo, mnichague mimi ili tuweze kwenda kutatua haya makero yanayowasumbua wafanyabiashara wa Kariakoo.